Kama ilivyo kawaida yetu Voice Kitaa TV kuweza kukufahamisha na kukupatia taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kote ulimwenguni, lakini tukiangazia zaidi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Klabu ya soka ya Yanga imefutilia mbali taarifa na kuzikanusha kuhusiana na kusajili beki kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba, na Yanga anasema kwamba hawana mpango huo wala hawezi kuweza kumsajili mchezaji huyo ambaye alikuwa akitajwa ama alikuwa akizungumzwa kuweza kusajiliwa na mabingwa wa kihistoria, na wazungumzia klabu ya soka ya Yanga. Lakini unafahamu usajili bado unaendelea na dirisha litafungwa rasmi tarehe 31 ya mwezi wa 8 2020, siku 30 tu za kuweza kuonyeshana makali na kuweza kuonyeshana kwamba nipe nikupe, chukua huyo mimi nimchukue huyu. Ndicho ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, na Yanga tayari wamekamilisha usajili wa mshambuliaji mwingine wakati amzungumzia Yacouba Songne ambaye amejiunga na kikosi cha Yanga, atajwa kwa mkataba wa miaka miwili ambao utamweka ndani ya kikosi hicho. Karibu sana kupitia hapo Voice Kitaa TV. Wacha nikukumbushe na nikuombe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kwa kila mmoja ambaye alifuatilia na amekuwa akiweza kuacha maoni yake pia kwenye Voice Kitaa TV hapa. Unaweza kutufollow kwenye Twitter pamoja na Instagram Voice Kitaa TV, au unaweza kunifollow mimi kwenye ukurasa wangu binafsi wa Twitter na Instagram, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili, itakuwa ni fresh zaidi. Wacha nikufahamishe kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, na ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea kuweza kufanywa ama timu zinaendelea na usajili kama kawaida, ikiwemo klabu ya soka ya Yanga ambayo ndio imeonyesha makali zaidi kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Lakini mbali na hivyo, uongozi wa Yanga umesema kwamba hauna mpango wa kuweza kusajili wachezaji ambao wanasugua benchi katika klabu ya Simba kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini pia katika mashindano mengine ambayo Yanga watakuwa wakicheza. Hawana mpango wa kuweza kusajili wachezaji ambao wanasugua benchi. Kauli ya Yanga imekuja mara baada ya kuwapo kwa taarifa kuwa wana mpango wa kuweza kumrejesha beki wao wa zamani, amzungumzia Gadiel Michael Mbaga ambaye anakipiga ndani ya klabu ya soka ya Simba. Gadiel aliyejiunga na Simba msimu uliopita kwa mkataba wa miaka miwili akitokea ndani ya Yanga, lakini tangu atoe katika kikosi hicho cha Msimbazi amekuwa akipata ushindani wa namba kutoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Wanasema kwamba Gadiel Michael kwa kifupi ni kwamba amekosa namba ya kudumu ndani ya kikosi cha kwanza cha Simba kwa sababu ya uwepo na uwezo, lakini pia kuaminika kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Na kutokana na sababu hiyo ikawa inaelezwa kwamba Gadiel Michael ameomba kuondoka ndani ya klabu ya Simba kwa lengo la kuweza kutaka kurejea nyumbani kwake kwa zamani ama kutaka kuweza kurejea Yanga. Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Yanga, Hassan Bumbuli, ambaye alinukuliwa na kusema kwamba ana mpango wa kuweza kumsajili mchezaji yeyote kutoka Simba ambaye anasugua benchi katika timu hiyo. Namnukuu hapa, anasema hivi: Yanga tutaonekana masikini sawa, lakini hatujafikia umasikini wa kuchukua makapu ya Simba. Ni bora tu tukachukua wachezaji kutoka timu nyingine na kuweza kuwajenga upya. Kama tutahitaji kuchukua mchezaji kutoka Simba, basi jua atakuwa yule mwenye kiwango kizuri, kwa maana yupo kikosi cha kwanza ambaye atawaumiza roho, lakini si kwa mtu asiye na namba aje kwetu, hilo halipo. Kwa hiyo iko hivyo, lakini pia mwenyewe Gadiel Michael aliweka wazi kuhusiana na taarifa hizo ama kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea na kinachozungumzwa sasa hivi. Na Gadiel Michael kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram page rasmi kabisa ya kwake Gadiel Michael aliandika hivi: ogopa matapeli, kiwanja hiki hakiuzwi, ogopa matapeli, kiwanja hiki hakiuzwi. Aliandika hivyo Gadiel Michael. Sasa nafikiri alichokiandika Gadiel pia ilikuwa ni majibu kwenda kwa Yanga baada ya taarifa hizo ambazo zilikuwa zikienea kwamba anarejeshwa katika kikosi cha Yanga ama anarejea tena mitaa ya Twiga na Jangwani, na yeye akakanusha. Sasa maanake ni kwamba hizi ni taarifa za kukanusha kwamba yeye ataendelea kubaki sehemu ya kikosi cha Simba. Ndio maana akaandika kwamba ogopa matapeli, kiwanja hiki hakiuzwi, akiwa na maana kwamba yeye haondoki Simba na ataendelea kubaki kuwa sehemu ya kikosi cha Simba, kuendelea kuweza kupambana ama kupambania nafasi yake dhidi ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Na Gadiel Michael kabla ya kuweza kujiunga na Simba alivyokuwa akichezea Yanga alikuwa ni miongoni mwa mabeki tumaini la kwanza kabisa, ama mabeki ambaye alikuwa ni chaguo la kwanza la makocha wengi ambao walikuwa katika kikosi cha Yanga, lakini pia alikuwa na kiwango bora zaidi wakati anaitumikia Yanga. Sasa sijui kitu gani ambacho kimetokea, au inawezekana ndo benchi, kukaa sana benchi kuto kupata nafasi. Hii pia imechangia kiwango cha Gadiel Michael kuweza kushuka, kwa sababu hata pale ambapo siku hizi amekuwa akipewa namba ameonekana kutokujiamini. Maana yake ni kwamba confidence imepungua kwa sababu ya benchi. Wanasema pia benchi linamaliza confidence ya mchezaji anapokuwa uwanjani na hajiamini tena anapokuwa na mpira na makosa mengine ambayo yanayafanya ya binafsi. Kwa hivyo Yanga hawana mpango wa kuweza kumsajili Gadiel Michael, na Gadiel Michael mwenyewe hana mpango wa kuweza kurejea ndani ya Yanga, na amesema kwamba ogopa matapeli, kiwanja hiki hakiuzwi. Maana yake ni kwamba yeye haondoki ndani ya klabu ya soka ya Simba, na uvumi ambao ulikuwa ukienea ama taarifa ambazo zilikuwa zikizungumzwa. Lakini Yanga nafikiri kwa upande wa usajili wa mabeki tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha, kwa sababu tunaona sasa hivi wamehamia katika eneo lingine ama kwenye idara nyingine ya ushambuliaji baada ya kuweza kumaliza katika idara ya ulinzi ambako nafikiri ndo wachezaji wengi sana wamesajiliwa katika eneo la mabeki. Wana Bakari Nondo Mwamnyeto, Yasini Mustafa, Abdallah Shaibu Ninja, Kibwana Shomari, hao wote ni mabeki ambao wamesajiliwa, lakini mpaka sasa hivi tayari wameshakwisha kuweza kusajili washambuliaji wawili akiwemo Yacouba Songne ambaye huyu nilikuwa nikiwafahamisha kuhusiana na taarifa zake za kujiunga na Yanga, na baadhi ya watu walikuwa wakibeza, lakini mwisho wa siku imekuwa kweli na Yanga wamekamilisha usajili wa Yacouba Songne, raia kutokea nchini Burkina Faso. Asili yake kwa maana uchezaji uwanjani ni asili ni mshambuliaji wa kati, kwa hiyo anaenda kuweza kucheza katika eneo hilo. Lakini Yanga wamekamilisha usajili wa kiungo wa mshambuliaji pia Waziri Junior aliyekuwa akichezea klabu ya Mbao. Kwa hiyo tayari taratibu taratibu wanaanza kuendelea kushusha baadhi sasa ya washambuliaji ama baadhi ya wachezaji katika eneo la forward ili kuendelea kukiboresha kikosi chao kiwe na makali zaidi kwa msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na ahadi nzito ambayo walitoa GSM ni kwamba wasipochukua ubingwa msimu mpya basi lawama zote wapelekewe wao ama lawama zote wapewe wao, kwa sababu wana imani kubwa kwamba msimu mpya wa ligi lazima watatua kombe ama lazima watavunja utawala wa Simba ambao umekuwepo kwa miaka mitatu mfululizo, na Yanga ndani ya miaka yote hiyo hawajaambulia chochote kile, kikombe wala taji lolote lile. Kwa hiyo tusubirie tuone mapinduzi na mabadiliko ambayo klabu ya soka ya Yanga wanaenda kuweza kuifanya. Zipo taarifa zinamtaja Walter Bwalya kwamba na yeye tayari ameshakwisha kuweza kukamilisha masuala yote na klabu ya soka ya Yanga. Hivyo na yeye anasubiriwa kuweza kutua ama kuweza kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kwa msimu mpya ama msimu ujao. Lakini pia anatajwa Tuisila Kisinda ambaye kwa muda mrefu sana alikuwa akizungumzwa. Sasa nafikiri pia dili lake linakaribia kuweza kumalizika ama Tuseme kwamba wakati wowote anatua hapa nyumbani nchini Tanzania. Sifahamu pia kuhusiana na Marcus Sarpong ambaye anatajwa yuko nchini, kama anaenda Yanga ama anakwenda Simba, kwa sababu tayari ameshakwisha kutua hapa nyumbani nchini Tanzania, na kipindi hiki ni kunyang'anyana tu ama kipindi ambacho cha wewe ukichelewa ama ukizubaa, basi mwenzako anachukua chombo ama anachukua mchezaji. Kwa hiyo ndivyo ambavyo imekuwa, na hii inaleta ladha ya burudani ya soka ama inaleta ushindani naweza kusema kwenye mambo ya usajili, kwa sababu hatujazoea hivi vitu kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini kwa kipindi hiki tunaona jinsi ambavyo mambo yanakwenda. Una mtazamo gani? Maoni yako ni yapi? Iandike halafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi, na nikukumbushe ni kuombe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe. Big up, big up kwa kila mmoja ambaye anayefuatilia Voice Kitaa TV. Wapo watu wengi sana ambao wameweza kuweza kuyaandika maoni yao. Nafikiri taarifa itakayofuata nitatoa big up ama nitawapa big up watu wote hao. Nikukumbushe ujiunge kwa kusubscribe. Nikutakia wakati ulio mwema.
Wape salamu.